Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Steven Lusinde, ni mlezi wa Wamachinga katika mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini ni mwenyekiti wa Wamachinga katika eneo la Kariakoo, Wamachinga Association. Ndugu waandishi wa habari, mchana huu tumewaita juu ya tamko la anaojiita mwenyekiti wa Wamachinga Taifa Bwana Ernest Matondo ambaye amelitoa jana tarehe 2 mwezi wa 5 2022. Mwezi wa 6 2022. Sisi kama Wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza hatutambui kama tuna shirikisho la Wamachinga Tanzania kutokana na muundo wake namna ulivyo. Moja, kwa nini hatutambui? Hatutambui kwa sababu muundo wake, viongozi wakuu hawaoneshi sura ya kitaifa, kwa sababu mwenyekiti anatoka Mwanza, mweka hazina anatoka Mwanza na katibu mkuu anatoka Mwanza, kwa maana ya sura ile ya viongozi wakuu wa kitaifa. Lakini pili, shirikisho limesajiliwa tarehe 31 mwezi wa kwanza 2022. Na kwa katika utaratibu huo, sisi wakati huo tukiwa viongozi wa muda na mimi nikiwepo kama kiongozi wa muda, taratibu zinatuambia baada ya usajili lazima tuitishe uchaguzi sasa wa kitaifa kuonesha sura ya kitaifa. Sasa basi tufanye hizo kazi za kitaifa za shirikisho, lakini jambo hilo halijafanywa mpaka leo. Lakini lingine, wakati wametamka tarehe 19 mwezi wa 5 2022 Dodoma kwenye mafunzo yaliyoitwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum. Maana yake yale yalikuwa mafunzo kwa sababu tokea 2020 corona mpaka sasa Wamachinga tujaita mkutano mkuu wa Wamachinga tukafanya mkutano, badala yake tulikuwa tunafanya mafunzo ya kiuongozi. Wao wakatangaza kumfukuza ndugu Lusinde Steven ambaye ndo mimi, pia na Moto Yusufu na kamati yake, viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hili pia walikiuka utaratibu kwa sababu ule haukuwa mkutano halali, yale yalikuwa ni mafunzo ya Wamachinga. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akawaomba viongozi hao pamoja na wizara waje Dar es Salaam ili tuweze kuzungumzia jambo hili kwa umakini zaidi. Watu hawa walikuja tarehe 27 mwezi wa 5, tukafanya mkutano wetu au kikao chetu pale DMDP pale Mnazi Mmoja. Kikao hiki kilihudhuriwa na katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii na naibu katibu mkuu na maafisa wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Lakini kikao hiki kilihudhuriwa na ofisi nzima ya mkuu wa mkoa ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ndio mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makalla na kamati yake ya ulinzi na usalama. Lakini kikao hiko kikahudhuriwa na viongozi sisi wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam na mimi wakati huo makamu mwenyekiti ambaye wanedai waliniondoa na viongozi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Tukawa tumehudhuria kikao hicho ambacho kilifanyika tarehe 27. Lakini sisi wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam tulifuata muongozo wa serikali. Tulifuata muongozo wa serikali namna gani? Baada ya kikao kile, katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, na hili ndio nataka nilisisitize sana, Zainab Chaula alizungumza pale mbele ya kikao kile akasema, Wamachinga, viongozi wa Wamachinga mkoa wa Dar es Salaam na Wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam, ninawaachia serikali ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa maana hivi tunavyozungumza, Wamachinga wote wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na viongozi wa Wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam wapo chini ya serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, hawapo chini ya SHIUMA. Kwa maana hiyo nitoe masikitiko yangu makubwa sana kwa kauli ambayo zimetolewa jana na huyo mwenyekiti wa Machinga wa SHIUMA, maana yake huyo ni mwenyekiti wa SHIUMA, kusema kwamba hatambui mchango wetu. Sisi pia watu wa Dar es Salaam hatutambui, kwa sababu tayari katibu mkuu alishatukabidhi mbele ya kamati ya ulinzi na usalama ambayo ikiongozwa na mwenyekiti wake Bwana Amos Makalla, mbele ya katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, mbele ya afisa biashara wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Bi Chaula alitukabidhi kwa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kwamba Wamachinga hawa wa mkoa wa Dar es Salaam hapo watakuwa chini ya serikali ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunasikitika sana kusikia hizi kauli za upotoshwaji kwamba sijui nani amefukuzwa. Hawana mamlaka ya kufukuza kiongozi yote katika mkoa huu kwa sababu sisi tuko chini ya serikali ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tutoe masikitiko yetu makubwa sana na tuiombe serikali wawaangalie sana hawa watu wanaojiita SHIUMA. Na leo nitamke wazi kama mlezi wa machinga katika mkoa wa Dar es Salaam, SHIUMA mwisho Kibaha.
SHIUMA mwisho Bagamoyo, lakini SHIUMA mwisho Rufiji. Katika mkoa wa Dar es Salaam hakuna SHIUMA. Kwa maelekezo ya katibu mkuu wa wizara alimkabidhi jambo hili, aliwakabidhi serikali ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunatoa masikitiko yetu makubwa sana. Kwa sababu gani hatufuati maelekezo ya serikali? Si baada ya pale tuliendelea na shughuli zetu. Mmetuona soko lilivyoungua la vetenari, lakini bado tunaendelea kushirikiana na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha tunaendelea na mipango yetu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini mnaweza mkajiuliza, waandishi wa habari, kwa nini leo SHIUMA? Kwa nini leo SHIUMA? Kwa nini leo SHIUMA? Tulikuwa tunapangana katika mkoa wa Dar es Salaam. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, nendeni mkawaulize SHIUMA walikuwa wako wapi wakati tunapangana. Kila mkoa ulijisimamia kwenye kupanga wamachinga wake. Kila mkoa ulisimama na viongozi wake. Leo SHIUMA wameona nini kuleta ugomvi? Lakini waandishi wa habari, nataka niwaambie kwamba na historia kidogo ya SHIUMA. Mnaweza mkatoka hapa au mna marafiki zenu Morogoro, pigeni simu Morogoro. SHIUMA alienda kutengeneza mgogoro Morogoro leo ambao umeshamili mpaka leo, wamewagawa wamachinga pale katika mkoa wa Dar es Salaam, wa mkoa wa Morogoro. Lakini leo tunapozungumza huko chimbuko la SHIUMA Mwanza kuna mgogoro, kuna vyama viwili, kuna muungano na kuna SHIUMA, na yote haya aliyotengeneza ni katibu na mwenyekiti ambao wamehozi lile shirikisho kama la kwao la kifamilia. Lakini leo wameenda kutengeneza mgogoro Arusha ambao upo na katibu wa wamachinga pale, ambao SHIUMA inakuja inazaliwa SHIUMA. Wa viongozi hawa wamachinga wapo na wanaendelea na shughuli zao. Sasa iweje leo viongozi hawa SHIUMA ambao wamezaliwa jana waanze kuwafukuza watu kwenye taasisi zao ambao wapo wanafanya shughuli zao kabla ya SHIUMA kuwepo? Leo Arusha kuna mgogoro wa viongozi wa machinga ambao umetengenezwa na SHIUMA. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wa serikali, tumuombe sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza tumwambie wamachinga wote wa mkoa wa Dar es Salaam wanamuunga mkono, wako pamoja na Mheshimiwa Rais. Na ndiyo maana baada ya tamko lake hatukuona SHIUMA, hatukuona nani. Tulifanya kazi hapa Dar es Salaam na kamati ya ulinzi na usalama na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha tunapangana vizuri. Kwa hiyo niwaombe serikali waliangalie hili kwa umakini mkubwa sana, jambo hili la SHIUMA. SHIUMA imekuja kuwagawa wamachinga. SHIUMA haikuja kutengeneza umoja katika taifa hili. SHIUMA imekuja kuwagawa wamachinga. Leo wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam, na niwaombe kupitia tamko hili watulie. Dar es Salaam hakuna SHIUMA. Dar es Salaam kuna umoja wa wamachinga wa Dar es Salaam ambao SHIUMA wamezaliwa wameukuta kwamba wamachinga Dar es Salaam tuna umoja, na ndio maana tulipangana wenyewe. Kwa hiyo niwaombe wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam wawe watulivu, wawe watulivu. Sisi viongozi wao tupo na hatujafukuzwa na mtu yoyote, kwa sababu hana mamlaka ya kutufukuza hata kikatiba yao hiyo walionayo. Mwenyekiti hana mamlaka ya kufukuza. Hivi ni vyama vya kiraia, ni vyama vya hiari. Shirikisho maana yake uhiari wa mkoa kwenda kujiunga na shirikisho. Leo nendeni mkawaulize mwanachama huyu mkoa wa Dar es Salaam ni namba ngapi kwenye shirikisho la hilo la Umoja wa Machinga Tanzania. Hatujawahi kujiunga na shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Kwa hiyo Dar es Salaam kama Dar es Salaam, nitangaze rasmi kwamba wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam watajiendesha na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu tulikabidhiwa na katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii kwenye serikali ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini la pili, tulizungumzia SACCOS. Hii SACCOS ni ya wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam. SACCOS hii imesajiliwa kwa mujibu wa sheria. SACCOS hii ni taasisi ambayo imesajiliwa. SACCOS hii haiingiliwi wala haifutwi na mtu yoyote ambaye yuko nje ya SACCOS. Na hili jambo kwa sababu leo imekuwa mara ya pili kwenye maazimio yao waliazimia kufuta SACCOS, lakini na jana wamezungumzia habari ya SACCOS. Sisi tuseme na tuko serious juu ya jambo hili, tutauliza mambo ya kisheria yakoje ili tuweze kufuatilia mwenye uwezo wa kufuta SACCOS hii ambayo imesajiliwa ni nani. Kama wao wana uwezo wa kufuta SACCOS tutajua, lakini kama hawana uwezo wa kufuta tutaiuliza sheria inasemaje juu ya mtu anaotoa tamko na kutupa hasara wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wanahitaji SACCOS usiku na mchana. Tunahitaji uchumi, tunahitaji wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam wao walipa kodi, tunahitaji kumsaidia mama. Mama ameibariki SACCOS ya mkoa wa Dar es Salaam kwa maneno yake, lakini anatokea mkulima mmoja anasema nimefuta SACCOS. Dar es Salaam ni mji wa kibiashara. Dar es Salaam sio mji wa wakulima. Sisi tumeamka asubuhi tunakuja kufanya biashara. Lakini nitoe rai kwa wamachinga mkoa wa Dar es Salaam kwamba sisi wamachinga mkoa wa Dar es Salaam kazi yetu ni kufanya biashara. Na niwaombe hao wanaojiita viongozi wenzangu kwamba kazi yetu ni kuhakikisha tunafuata maelekezo ya serikali, kuwapanga wamachinga kwenye maeneo, kwenda kuangalia wamachinga huko walikoenda kuna changamoto gani, Wamachinga wana shida gani? Wapo wamachinga wenzetu wana tabu, wanashinda, wanatembea na mabegi, hawana maeneo ya kufanyia biashara. Leo viongozi hao wanaojiita viongozi wa kitaifa, badala ya kuangalia changamoto za wamachinga zilizopo, wameendelea kutengeneza migogoro isiyokuwa na msingi wowote. Ukimfukuza Lusinde, inakusaidia nini? Wamachinga wanapata tabu. Leo huko Mwanza kuna migogoro, kuna wamachinga ambao hawana hata maeneo mlikozaliwa Mwanza. Leo wamachinga hawana hata maeneo. Sisi alhamdulillah Dar es Salaam tumeweza kuwapigania wamachinga. Leo hata ukiangalia Kariakoo wamachinga wapo wanafanya kazi zao, hawasumbuliwi. Tumefuata utaratibu wa serikali kwenye maeneo yenu. Na kwanza tujiulize, nyinyi mnaojiita viongozi wa machinga, biashara zenu mnafanya wapi? Mheshimiwa mwenyekiti, biashara yako iko wapi ya kimachinga unapofanya? Mheshimiwa katibu, unafanya wapi? Na ndio maana nataka niiagize serikali, sisi viongozi wa machinga kweni makini sana na sisi. Hebu tuangalieni, si viongozi wa machinga tuko kweli kwa ajili ya kuwasaidia wamachinga ama tupo kwa ajili ya maslahi yetu? Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, hili jambo la SACCOS lazima tulichukulie hatua, lazima tulichukulie kwa nguvu kubwa, kwa sababu tuna mwezi wa tatu leo. Hatufanyi kampeni kwa sababu ya propaganda ya wakulima wachache ambao wanajifanya ni viongozi wa machinga. Hatutokubali jambo hili, lazima tulifuatilie, lazima tujue kwamba wao wanadai wanafuta SACCOS ni akina nani katika utaratibu wa kisheria.